Bwana Yesu, kila roho ya kunifinyilia niwaachilie siku ya leo.
Bwana Yesu, kila roho ya kunifinyilia niwachilie siku ya leo.
Kila pepo ya kunifinyilia, uchawi wa kunifinyilia, ninaposema fire, kamatwa.
Kila pepo ya kunifinyilia, uchawi wa kunifinyilia, ninaposema fire, kamatwa.
Sema fire.
Fire.
Na nataka nisome kitabu kile cha Ecclesiastes chapter 4 verse 1. Ecclesiastes chapter 4 number 1 verse 1. I'm dealing with the demon of oppression because the Lord told me, Mungu alinituma akaniambia nitakuletea watu ambao wamefinyiliwa, tafadhali wafungue. Amen.
Amen.
Na nataka niobey hiyo sauti ya Bwana, maana kuna mtu anaondolewa kufinyiliwa.
Amen.
Kuna watu hiyo maisha hata ukaweka bidii namna gani iwezi ikabadilika, maana umefinyiliwa.
Aha. Mm.
Amen. Ni kama kuna njiwe kubwa umewekelewa juu yako.
Amen.
Mungu anakufungua siku ya leo.
Amen.
Ukisema amina nzuri utapokea neema.
Amen.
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 Inasemaje Ecclesiastes 4 verse 1?
Mhubiri kifungu cha 4 mstari wa kwanza.
Aha.
Nikatazama tena, nikaona uonevu wote uliokuwa unafanyika chini ya jua.
Aha. Na nikatazama nikaona uonevu, kuna watu wameonewa.
Aha.
Amen.
Amen.
Haiwezi kuwa mashida saa zote ni kwako.
Mm.
Haiwezi kuwa kuhangaika saa zote ni kwako.
Aha.
Haiwezi ikakuwa hiyo hali unapitia saa zote ni kwako.
Mm.
Kuna watu Biblia inajua wameonewa.
Amen. Amen.
Mungu afungue watu ambao wameonewa.
Amen.
Maana nikiongea wanasikia sauti yangu.
Aha.
Hata kama wako kwa maploti nyumbani, hata kama wanatembea hapa, wale watu Mungu ambao anataka kuwafungua lazima wakombolewe leo.
Aha. Oh yes. Aha. Amen.
Sema leo, roho ya kuonewa tunawachana.
Leo roho ya kuonewa tunawachana.
Endelea.
Nikaona machozi ya walioonewa,
Na nikaona machozi ya walioonewa.
wala hawana wa kuwafariji.
Aha. Na hawana wa kuwafariji. Aha.
Uwezo ulikuwa upande wa wale wanaoonewa, wala hawana wa kuwafariji. Nami nikasema kwamba wafu waliokwisha kufa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
It is very good to know that there is something that is fighting you. But it is more better to know what is really fighting you. Ni vizuri ujue kuna kitu kinapigana na wewe. Lakini ni zaidi ujue ni nini haswa kinachopigana na wewe. Amen.
Amen.
There are battles in the realm of the spirit. Kuna vita katika ulimwengu wa kiroho. Kuna watu wanapitia opposition, lakini sio kimwili, ni ulimwengu wa kiroho.
Aha.
Kuna watu ambao wanapigwa na vitu ambavyo havina miili na havina nyama.
Aha.
Amen.
Amen.
Kuna watu wanapigwa na vitu ambavyo hawazitambui.
Aha.
Wanafinyiliwa na vitu ambao hawavielewi.
Aha.
Na wala hazina miili na hazina nyama.
Mm.
Lakini zinatembea katika ulimwengu wa rohoni.
Aha.
Zinawafuata katika ulimwengu wa rohoni.
Aha.
Kuna watu wanaongeleshwa na masauti pasipo na watu wanaongea.
Mm. Oh yes.
Amen. Kuna watu wanapatiwa instruction what to do pasipo na kuelewa nini hicho haswa kimeongea.
Amen. Aha.
Ni watu ambao wamefinyiliwa.
Mm.
Ni watu ambao wameonewa.
Aha.
Kuna watu ambao kutoka mahali pamoja waende mahali pengine, kuna kitu kinawasukuma.
Aha.
Kuna kitu kinawatengenezea njia mahali wanastahili kupitia.
Oh yes.
Kuna komandi wanaongeleshwa na wala hawana mtu wa kuelezea na hawajui watatoka namna gani.
Aha. Aha. Oh yes.
Mungu amenituma nikutangazie wewe ambao umeonewa, uhuru wako umefika na ni leo.
Aha. Aha. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.